Sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia State House kwa sababu ya kura zetu. Sisi tulimchagua, sio sisi. Kama mmechoka na sisi, mkuje hapa Githurai mtuambie, si ndio? Kama hamutaki sisi tena, mkuje hapa Githurai mtuambie, mtuambie hamuna haja na sisi.
Wangapi wanasema Ruto must go? Githurai, Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go!
Hapa ni BM Daily Politics. Kama kuna serikali ambayo imeanza kugawanyika mapema ni hii serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua anahisi ya kwamba William Samoei Ruto anataka kumsaliti pamoja na jamii ya Mlima Kenya kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto, ambapo kuna viongozi ambao wako ndani ya serikali wanamsukuma Rigathi Gachagua ili aweze kujiondoa ama wanataka kumfanyia impeachment. Yaani Rigathi Gachagua anapigwa kisiasa, lakini William Samoei Ruto ambaye anastahili kusimama na kumtetea amebaki kimya, na imefikia mahali sasa mpaka Rigathi Gachagua anamuomba William Samoei Ruto arekebishe yale mambo ambayo hayaendi vizuri pale ndani ya serikali yake na kuhakikisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitamtokea Rigathi Gachagua, either iwe ni impeachment ama jambo lolote ambalo litamsababisha yeye atoke kwenye kile kiti cha unaibu wa rais. Kwa sababu iwapo Rigathi Gachagua atatoka kwenye kile kiti, basi nao watu wa Mlima Kenya hivyo ndio watakuwa wamejiondoa kwa upande wa William Samoei Ruto. Watu wa Mlima Kenya walimpigia kura kwa pakubwa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Lakini mahali imefikia, mtazamaji wangu, na vile mambo yanaendelea ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ni kwamba ni kama serikali ya William Samoei Ruto imeamua kuwasaliti watu wa Mlima Kenya kulingana na vile ambavyo wanamtreat Rigathi Gachagua. Kila mahali Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, anapigwa vita vya kisiasa. Ili hali William Samoei Ruto ambaye anastahili kuwa mstari wa mbele kumtetea amebaki kimya, kumaanisha hata yeye William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, ameungana na wale watu ambao wanamkashifu Rigathi Gachagua na kumwambia ya kwamba eti astahili kuongoza ile nafasi ambayo anashikilia sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na hizi tofauti za kisiasa ambazo zinazidi kushuhudiwa ndani ya hii serikali, kuna mpasuko mkubwa wa kisiasa ambao utakuja kujitokeza pale mwaka wa 2027. Na Rigathi Gachagua kuna uwezekano asimame kivyake, ang'ang'anie kiti cha urais, ama waungane na viongozi wengine kutoka pale Mlima Kenya wasimamishe rais wao peke yao na wajiondoe kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu Rigathi Gachagua anasema kwamba ni kama kuna usaliti ambao unataka kukuja, na iwapo itafanyika hivyo, basi William Samoei Ruto anastahili kujua atakuwa amepoteza kura za watu wa Mlima Kenya. Mwaka wa 2022 walisimama naye vizuri na Rigathi Gachagua alifaulu kuwa convince watu wa Mlima Kenya wampigie William Samoei Ruto kura. Lakini sasa baada ya kuingia, kuna baadhi ya viongozi ambao wanamuadvise William Samoei Ruto eti Rigathi Gachagua hafai, mpaka inafikia mahali wanataka kumchagua Kithure Kindiki ili achukue ile nafasi ya Rigathi Gachagua, jambo ambalo mtazamaji wangu halitakuwa ni rahisi kumbandua Rigathi Gachagua kwenye ile nafasi yake. Na iwapo itafanyika hivyo, mtazamaji wangu, hivyo hivyo ndio William Samoei Ruto atakuwa amejibandua kutoka kwa support ambayo alikuwa anaipata kwa Wakenya kutoka pale Mlima Kenya. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua akizungumza amemwambia William Samoei Ruto kwamba anastahili kukaa chini na kuleta hii nyumba yake ya UDA pamoja, na asipofanya hivyo, huu mpasuko wa kisiasa ama mgawanyiko wa kisiasa ambao unaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali yake, watu wa Mlima Kenya watajiondoa kumsupport William Samoei Ruto kwa sababu wamekuja kugundua ya kwamba William Samoei Ruto ni mtu ambaye ni kigeugeu. Watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2022 walionywa vizuri na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Na sasa mtazamaji wangu, baada ya miaka miwili tayari wameanza kuona Usaliti umeanza kujitokeza. Wanataka kumsaliti Gachagua na wachukue kiongozi mwingine. Ili hali Gachagua ndio aliweza kusimama na William Samoei Ruto akamtafutia kura, mpaka alikuwa anamtusi Uhuru Kenyatta kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na pia kitu kingine, mtazamaji wangu, ambacho kinasababisha Rigathi Gachagua haisi ya kwamba ni kama William Samoei Ruto amemsaliti ni vile ambavyo ametengeneza serikali na watu ambao walikuwa wanapinga serikali yake, kina Raila Amolo Odinga. Amehusisha watu wa ODM ndani ya serikali. Vile ambavyo ODM imesumbua serikali ya William Samoei Ruto kuanzia mwaka wa 2022, wamekuwa wakifanya maandamano, maandamano, maandamano. Na sasa wale watu ambao walikuwa wanapinga serikali ya Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua anawaona tena wako ndani ya hiyo serikali, jambo ambalo linamkasirisha Rigathi Gachagua kwa sababu wao hawakuchangia ushindi wa William Samoei Ruto. Na hizo nafasi ambazo zilipewa watu wa ODM ingekuwa ni vizuri zingepeanwa pale Mlima Kenya, kwa sababu Mlima Kenya ndio iliweza kumsaidia William Samoei Ruto kushinda zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo, lakini kabla sijafanya hivyo na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia nakuomba uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ningetaka tu kuuliza rais wetu ajaribu tu aweke nyumba yake pamoja, tuweze kufanyia wananchi kazi. Tangu tuchaguliwe ni mwaka miwili, kuna kazi mingi sana zimesimama, ya barabara, ya maji, ya stima, ya mashule, na kulingana na mimi hiyo ndio kitu ya maana sana. Hii maneno ya mipango ya kuumiza wengine na kutatiza wengine, hiyo maneno ukiniuliza haina haja, kwa sababu sisi tulipewa miaka 5 tufanye kazi, na kama iko shida kwa boma, mzee mwenye boma ataketi chini na bibi zake na watoto atatue. Lakini tukianza kutengana, I want to caution that the direction that is being taken ya kubomoa hii nyumba yetu, hii nyumba ikibomoka haitarudi tena. That is the truth. That action people are planning, wakisaidiwa na watu hawakuwa na sisi, ikivuja hii boma ya UDA haitaweza rudi tena, itasambaratika. Na hapa kwetu Kikuyuni kuna msemo inasemanga usipoteze nne ukifuata ngapi? 8. I want to ask my brother, my boss President William Ruto, to be cautious and do the right thing. Let's keep our house together. Let us not be destructive. And let us not reintroduce the politics of betrayal. President William Ruto is the greatest beneficiary of the peoples of Mount Kenya's distaste for betrayal. Our people hate betrayal. And they are very unforgiving if you betray them. I ask my brother President William Ruto not to be tempted to go to that direction, because these people will be very unforgiving. When there was an attempt to betray him, the people of this region said no, we don't like betrayal. We don't entertain betrayal. And for that reason, the people of this region stood with him to a man to express their displeasure at betrayal. If the people of this region feel betrayed, as they will, if we go into that direction, these people will be very unforgiving. That's just my advice. It doesn't have to be taken. I've been around for a long time. Mimi nimekuwa hapo wakati ya Moi, nimekuwa hapo wakati ya Kibaki, nimekuwa hapo wakati ya Uhuru. Sasa niko hapo, mimi najua mambo mawili matatu. Hii watu ya Mlima Kenya mimi nawaelewa sana. Kisaliti watu, uhusiano yako na hawa itafika mwisho. And it cannot be salvaged. I still think there is room for the president to put his house in order, talk to everybody, and let us get back to work.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua ametuma onyo kwa William Samoei Ruto kuhusiana na hizi tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya UDA, akimwambia kwamba anastahili kuleta hawa viongozi wote kwa pamoja ili waweze kupanga mambo ya maendeleo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na pia aweze kuzuia ile njama ambayo inapangwa na baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na iwapo hatofanya hivyo na akubali kumsaliti, basi hajue hivyo hivyo ndio hata yeye atakuwa amejitengenezea njia ya kuondoka pale Mlima Kenya na hatopata support yoyote kutoka Mlima Kenya iwapo atamsaliti Rigathi Gachagua. Kumsaliti Rigathi Gachagua ni kama kusaliti jamii ya Mlima Kenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anamuonya na anamuomba William Samoei Ruto afanye juu chini kusuluhisha hii mizozo ya kisiasa ambayo inashuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na ni mizozo ya kisiasa ambayo inachochewa na viongozi wa jamii moja. Hii serikali ya William Samoei Ruto inasambaratishwa kwa sababu ya jamii moja, jamii kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu viongozi wengi ambao wako ndani ya hii serikali ambao wameshikilia mahali pakubwa ni kutoka pale Mlima Kenya, na wanapozozana, mtazamaji wangu, wanatingisha uongozi wa William Samoei Ruto kwa sababu wao ndio waliweza kuchangia pakubwa huu ushindi wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.